Tutazame mchezo ujao dhidi ya Namungo inshallah. Naamini kila kitu kitaenda sawa. It's just a proper definition of football kwamba matokeo ni matatu: kufungwa, kushinda na kutoka sare.
Anayecheka mwisho huwa wanasema ndiye ambaye anacheka zaidi. Safari inayofuata sasa ni Young Africans kuweza kusafiri mpaka mkoani Lindi kwa ajili ya kuweza kuwafuata Namungo Football Club baada ya siku ya jana kuweza kupoteza mchezo wao dhidi ya vijana wa Kinondoni, na wazungumzia KMC kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliopigwa katika uwanja wa Uhuru hapa hapa jijini Dar es Salaam. Afisa wa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans namzungumzia Antonio Nugaz ambaye amekuwa na jukumu ama kazi yake kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba anahamasisha mashabiki wanaweza kujitokeza kwa wingi kuweza kushuhudia michezo ama kuweza kuipa sapoti Young Africans kila ambapo inakuwa inacheza. Alikuwa miongoni mwa watu ambao walishuhudia timu yake ikipoteza ama ikipokea kipigo hicho cha bao 1-0, bao la Salimu Aye dakika ya 62 tu ya mchezo liweza kuwafanya Young Africans kuondoka uwanja wa Uhuru vichwa chini. Antonio Nugaz aliweza kuzungumza baada ya mchezo hiyo siku ya jana kuweza kumalizika na kuweza kuzungumzia namna ambavyo sasa wamejipanga kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Namungo Football Club ama kwenye michezo yao mingine ambayo wanaicheza. Na ikumbukwe Young Africans hawajakutana na Namungo kwenye ligi kuu kwa msimu huu. Kwenye mzunguko wa kwanza bado hawajamalizana, lakini pia bado mzunguko wa pili na ndo anaenda kukutana na Namungo sasa, ama mchezo ambao unafuata siku ya Jumapili ambao wataenda kucheza dhidi ya Namungo. Watasafiri mpaka mkoani Lindi kuwafuata watu hao ama kuweza kuwafuata Namungo ambao waonekana kuwa bora zaidi kwa msimu wao wa kwanza tu na wamefanya vizuri, wapo katika nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Haya ni mazungumzo ya Nugaz baada ya kumalizika mchezo siku ya jana ama baada ya matokeo ambayo uliweza kuyapata siku ya jana.
Matokeo hayakuwa mazuri. Lengo ilikuwa tupate pointi tatu tusogee baada ya kushinda mchezo dhidi ya watani wa jadi siku kadhaa zilizopita. Kwa hiyo just matter of football, wameshinda, lakini tumecheza mpira mwingi, haikuwa bahati leo, haikuwa bahati. Yes.
Lakini unadhani nini kimechangia, ama wachezaji walijiamini sana hasa mara baada ya kumfunga mnyama katika dabi ya Kariakoo?
It's just a matter of football, ni mpira tu. Pesi ya siku ile na pesi ya leo ni vitu viwili tofauti. Concentration ya siku ile na leo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tutazame mchezo ujao dhidi ya Namungo inshallah. Naamini kila kitu kitaenda sawa. It's just a proper definition of football kwamba matokeo ni matatu: kufungwa, kushinda na kutoka sare.
Kumbuka kuna maswali tukiulizwa, ulitangaza kwamba mara baada kabla ya mchezo wa Simba ungepewa wachezaji milioni 200, tayari zimekwisha anza kutolewa kwa wachezaji.
Bado logistics zinaendelea kwa sababu milioni 200 sio pesa ya kusema unabeba kwa mkono. Kwa hiyo ule gawio lilikuwa linawekwa sawa kwamba nani apate shilingi ngapi, nani apate shilingi ngapi, wachezaji wote kwa amani na furaha zao ziweze kutimia na kila mmoja apate kile anachostahili. Kwa hiyo tusubiri within this week inshallah, kabla siku ya wiki haijakwisha, nadhani itakuwa GSM wameshaingizia Yanga na Yanga itadistribute according to ule mtiririko unavyotakiwa kuwa. Lakini kikubwa tuendelee kufurahia mpira, tuendelee kushangilia mpira, tujue kabisa kwamba mpira ndio ulivyo, ndio matokeo ya mpira sasa.
Hamdhani kuchelewa pengine inaweza kawa imewademoralize wachezaji, labda pengine ikaleta matokeo ya mchezo leo kupoteza dhidi ya KMC?
Just matter of football. Ni mpira tu, ni mpira na maisha ya mpira ndivyo yalivyo. Kuna kufungwa, mbona sisi tumewapiga Simba na wao jana wameshinda. Kwa hiyo ni mpira, just matter of football, ni mpira tu.
Just Matter Football anasema Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa
Ni ofisa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans Antonio Nugaz, kama ambavyo ameweza kusikika kwa uzuri kabisa moja kwa moja kupitia hapo Voice Kitaa TV akieleza namna ambavyo pia wameweza kuyapokea matokeo hayo ambayo si mazuri ama hayakuwa matokeo mazuri sana kwa upande wao, na hii ni kwa sababu ya mchezo uliopita ambao walitoka kuweza kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Simba Sports Club na kuwa na furaha zaidi. Sasa furaha yao naweza kusema kwamba ni kama chai imeingia inzi hivi, Kwa hiyo KMC wameonekana kuweza kuitibua furaha ya Young Africans, lakini Nugaz mwenyewe amesema kwamba ni sehemu ya mchezo ama ndo football ilivyo. Hivyo wanachokitazama sasa hivi ni kwenye michezo inayofuata ama kwenye michezo mingine ambayo wanaicheza, ikiwemo mchezo wa siku ya Jumapili ambao watacheza dhidi ya Namungo Football Club. Bao pekee la mshambuliaji Salum ama Salimu Aye ambayo aliweza kuwaondoa Young Africans katika uwanja wa Uhuru akitoka vichwa chini, aliweza kuipa KMC ushindi ama ndilo ambalo liliwapa KMC ushindi, bao ambalo lilifungwa dakika ya 62 ya mchezo kutokana na makosa ya mabeki ambayo waliweza kuyafanya katika mchezo huo na kuipa timu hiyo ushindi na kuirudisha duniani Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao ulipigwa katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Kipigo hicho cha Young Africans wamekipata baada ya siku 4 tu ambazo zimepita tangu mabingwa hao mara 27 mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Bara walivyoweza kuonyesha soka safi na soka la kiwango cha juu sana baada ya kuweza kuifunga Simba Sports Club bao 1-0 kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Mshambuliaji Salimu Aye ndiye wa kwanza ama ndio kwanza amerejea kutoka katika majeruhi ya muda mrefu akifunga bao hilo la pekee katika dakika 62 baada ya kuweza kupiga shuti la chini chini ambalo lilimshinda kipa Metacha Mnata wa Young Africans, na Yanga wakajikuta wakiondoka bila alama kwenye uwanja wa Uhuru. Ni mechi ya tatu kwa Salimu Aye ambaye anaifunga ama alifunga Young Africans tena, akifanya hivyo mara mbili msimu uliopita akiwa na Mwadui mechi zote ambazo pia alifunga mabao. Ushindi huo ambao umeifanya KMC kuweza kufikisha alama 30 na kuweza kusogea ama kupanda mpaka nafasi ya 16 kutokea katika nafasi ya 18 ambayo walikuwa wameikalia ama walipokuwepo mtaa huo, lakini Young Africans ikibakia katika nafasi ya tatu na alama zake 50, huku Simba Sports Club ikiendelea kuweza kuongoza kwa alama 71. Azam nafasi ya pili alama zao 54 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mchezo huo ambao wale wachezaji wa Yanga walishindwa kuweza kuonyesha ile soka ya kiwango cha juu wakionyesha Jumaa ambayo tulishuhudia siku ya Jumapili dhidi ya Simba Sports Club na kuweza kuwafanya KMC kuonekana kuwa bora zaidi kimbinu, lakini pia inawezekana ni uchovu ama inawezekana ni kuchoka kwa shughuli ambayo waliifanya siku ya Jumapili. Ilikuwa ni shughuli pevu sana na kuwafanya Simba Sports Club mashabiki ambao walilala mapema sana, na mitandaoni ama mjini jiji liliweza kutulia kabisa kimya baada ya ushindi ambao waliweza kupata Young Africans. Mechi hiyo ambayo ilionekana kuchezwa kwa mbinu nyingi, kwani kila kocha alionekana kuweza kuingia na kwa kuwapa maelekezo ya wachezaji wake na kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Na KMC walionekana kuanza na mfumo wa 4-1-3-2, lakini pia walionekana kuweza kuwasaidia zaidi na walikuwa katika nidhamu ya hali ya juu na nidhamu kubwa, naweza kusema hivyo, katika kuweza kuizuia, kwani licha ya Yanga kutengeneza nafasi za kufunga bao, lakini pia bado walishindwa kuweza kupenya ama kuweza kupita katika ngome ya KMC, licha ya kuonekana walikuwa vyema kwenye kuzuia mashambulizi ya Yanga ambayo yalikuwa yakipita kwa Ditram Nchimbi ama yalipitia kwa Ditram Nchimbi, lakini Haruna Niyonzima pamoja na Balama wa Mapinduzi ambao walikuwa wakipresi mipira mingi ama walikuwa wakishambulia kwa kasi mara nyingi, na walionekana kutokuwa vyema kwenye kutumia nafasi chache za wazi ambazo pengine zingeweza kuwasaidia wao kuweza kupata matokeo ya ushindi. KMC ambao pia beki wao wa kulia Kelvin Kagiri aliweza kutengeneza nafasi mbili za kufunga ambazo mshambuliaji wao Hassani Kabunda alishindwa kuweza kuzitumia pia kwa kufunga bao ambako kuweza kuipa timu hiyo mabao mengi zaidi. Young Africans walitumia mfumo wa 4-4-2, mfumo pekee ambao unachezwa kwa namba duniani, yani kuanzia namba 1 mpaka namba 11, na waliweza kutengeneza mashambulizi mengi katika eneo la kati ambako alikuwa akicheza ama alimchezesha Papy Kabamba Tshishimbi, Faisali Salum, Feitoto pamoja na pembeni ambako alikuwepo Balama wa Mapinduzi pamoja na PS Machine, namzungumzia Patrick Sibomana, na kutengeneza huko mashambulizi pia kupitia kwa kiungo wa pembeni. Yanga waliweza kutengeneza nafasi tatu za kufunga ambazo Mbili zilimkuta Ditram Nchimbi na moja Papy Kabamba Tshishimbi ambayo alishindwa kuweza kuifanyia kazi ama alishindwa kuweza kufunga katika mchezo huo na kuifanya Young Africans kumaliza dakika 90 ikiwa haina bao na ikiwa haina alama zote tatu ambazo zimeenda kwa vijana wa Kinondoni. Nazungumzia Kino Boys KMC ambao ndio naweza kusema kwamba waliweza kuiweza Young Africans kimbinu zaidi na kuweza kufanikiwa kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Safari ni kuelekea Lindi sasa Jumapili ambako watacheza dhidi ya Namungo Football Club ambao wapo kwenye ubora wao, ama ni timu ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, ina timu ambayo inaonekana iko aggressive kwenye kuweza kupata matokeo, timu ambayo imeleta surprise, inaweza kusema hivyo, ama imewasurprise wengi zaidi kwa namna ambavyo wanafanya vizuri kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini pia mchezo wa KMC pamoja na Young Africans hapo juzi, kwenye taarifa zetu na tathmini tulizungumzia hapa kuhusiana na ugumu pamoja na aina ya mchezo ambao Young Africans walikuwa wanaenda kucheza na ndivyo ambavyo matokeo yamekuwa. Mtazamo wako ni upi? Andika maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziweze na kufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Asante na heshima kubwa sana kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo. Assalamu alaikum.